Ndio, ndio. Sasa basi, Mika 4:10, sheria inakuja wakati alama inakuja kuwekwa. Angalia Ufunuo, mtumishi soma Ufunuo 13 kwanza 16. Alama ya mnyama inakuja kutangazwa. Watu wa Mungu watambua kuna kununua wala kuuza bila kupokea hiyo alama ya mnyama. Sasa tutafanya nini? Ufunuo 13:16 kwanza soma.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mikono yao, katika mkono wao wa kuume, au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile ya.
Oh, hakuna mtu ataruhusiwa kununua wala kuuza bila kupokea hii alama ya mnyama. Na hatari ndio hii, ukipokea hii alama ya mnyama ni kuchomwa moto. Ufunuo 14 fungu lake la 9 mpaka 12. Yeyote atapokea hii alama ya mnyama ni kuchomwa moto, na hakuna kununua wala kuuza bila alama ya mnyama. Kwa hivyo inamaanishaje? Lazima watu wa Mungu wakatae hiyo alama, na kama watakataa hiyo alama, sheria inasema hakuna kununua wala kuuza bila hiyo alama. Soma,
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
endelea.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku,
Hawatakuwa na raha mchana wala usiku. Watu gani?
hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake.
Kwa hivyo watu watakaoabudu mnyama na sanamu yake na wapokee alama yake, hatima yao ni kuchomwa moto. Wanangojea kuchomwa moto. Kumbe nikipokea alama ni kuchomwa moto siku ya mwisho. Na Biblia imesema sheria inakuja kutolewa, yeyote atakataa alama hakuna kununua wala kuuza. Swali, watu wa Mungu tutafanya nini sasa? Rudia ile Mika 4:10 ndio tuendelee. Mika 4:10 tuendelee. Ile kanisa la Mungu, Wakristo wa kweli, kanisa la masalio, tutafanyaje? Lazima tuame. Mijini ni kununua na kuuza, lazima tutahama. Soma.
Uwe na utungu utaabike ili uzae, e binti Sayuni,
Binti Sayuni ni mwanamke wa Mungu, kanisa la Mungu ndiye anaitwa Binti Sayuni. Twende, ndio mama tuliona ako na mimba, ako na utungu.
kama mwanamke mwenye utungu.
Kama mwanamke mwenye utungu ndiye huyu tuliona ako na mimba, huyu mwanamke Ufunuo 12, kanisa la Mungu. Twende.
Maana sasa utatoka mjini,
Hebu sikia, maana sasa utatoka mjini,
nao utakaa katika mashamba.
utakaa katika mashamba.
Utafika hata Babeli,
Shika hatua tatu. Utatoka mjini, ukae mashambani, utafika mpaka Babeli. Twende.
huko ndiko utakakookolewa.
Angalia, ili kanisa litaokolewa likiwa mijini, na litaokolewa likiwa mashambani, litaokolewa likiwa misituni, mapangoni, milimani. Twende.
Huko ndiko Bwana atakako kukomboa katika mikono ya adui zako.
Mungu atakomboa ili kanisa kutoka kwa mikono ya adui zake likiwa mapangoni. Babeli ilichomwa moto ikawa jangwa, misitu. Isaya 13 anza 17. Ufalme wa Babeli ndio unasikia inaitwa Babeli. Akisema utaokolewa ukiwa Babeli, Babeli ni lugha ya unabii. Babeli ilimalizwa ikawa nini? Sikia, angalia huyu mnyama simba. Ndio hii.
Tazama,
Angalia mnyama simba ama kichwa cha dhahabu tuliona ni ufalme wa Babeli. Swali, Biblia inasema kanisa la Mungu litaokolewa likiwa Babeli. Na leo hii tunajua Babeli hakuna. Babeli ilimalizwa. Sasa Babeli litafika mpaka Babeli. Babeli ni wapi? Isaya 13 anza 17.
tazama, nitawaamsha Wamedi juu yao,
Angalia ufalme wa pili kutawala dunia tuliona inaitwa Wamedi na Wajemi, ndio hii. Hawa ndio waliondoa Babeli. Twende.
nitawaamsha Wamedi juu yao, ambao hawaoni fedha kuwa kitu, wala hawafurahii dhahabu.
Endelea.
Niendelee.
Na nyuta zao zitawaangusha vijana, wala hawatahurumia mazao ya tumbo, jicho lao halitawahurumia watoto. Na Babeli
Sasa sikia hapo, sikia. Na Babeli,
huo utukufu wa falme,
sikia, na Babeli huo utukufu wa falume,
uzuri wa kiburi cha Wakaldayo
Uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwaje? Sikia mali atasoma.
utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoliangamiza.
Mungu aliangamiza Babeli kabisa, ikawa kama Sodoma na Gomora. Twende.
Hautakaliwa na watu tena kabisa,
Hautakaliwa na watu tena kabisa Babeli. Mpaka leo ukienda kule ilikuwa kama kilomita 100 kutoka Baghdad, mji mkuu wa Iraq. Hapo ndio Babeli ilikuwa imejengwa. Jangwa kubwa totoro, jangwa tupu. Twende.
wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Twende.
Mwarabu hatapiga hema yake huko,
Hata ilimalizwa ikawa kama Sodoma na Gomora magofu. Hata Mwarabu hawezi kupiga hema yake huko. Mwarabu hawezi kuweka hema huko. Ni jangwa mbaya sana, hata ngamia hawezi kaa huko. Twende.
wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko.
Twende.
Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko.
Na majini, majini wanakaa hapa. Majini ndio waliachiwa huko. Babeli ilifanywa jangwa. Lakini wakati wa mateso, wakati kanisa la Mungu linateswa, wa mapigo ambayo yatakuja kwa wote watapokea alama, hiyo jangwa litafanywa maji kwa watu wa Mungu. Soma Isaya 43:19. Ndio maana utasikia mke wa Mungu anaenda Babeli, jangwani. Huko jangwa ndiko Mungu atafanya kuwe kuzuri. Nyikani ndio watu wa Mungu watakimbilia. Mapangoni huko ndio watakimbia wakati wakitafuta wauawe, maana watakataa alama ya mnyama. Soma usikie.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Alafu sikia, Mungu anasema sikia, nitafanya jambo jipya. Bado kuna kitu Mungu hajafanya, anakuja kufanya. Sikia.
sasa litachipuka.
Sasa litachipuka.
Je, hamtalijua sasa?
Kwa hivyo sikia, kuna kitu kipya kinakuja. Unasikia mtu anauliza Isaya ngapi? 43 kuanzia 19 mpaka 21. Twende.
Je, hamtalijua sasa?
Na anasema saa hii hautajua, litajulikana wakati wa 666. Twende.
Nitafanya njia hata jangwani,
Hebu sikia, Mungu amesema atafanya nini?
njia
Saa hii hajafanya, atafanya wakati wa 666. Atafanya njia jangwani. Twende.
na mito ya maji nyikani.
Mito ya maji ataiweka nyikani. Kwa nini? Tutaambiwa. Endelea.
Wanyama wa kondeni wataniheshimu,
Wanyama wa kondeni wataheshimu Mungu.
mbweha pia na mbuni,
Mbweha tulisikia ndio waliachwa wacheze jangwani huko Babeli, jangwani. Mbweha watafurahi, maana Mungu atawatokezea maji wakati huo. Twende.
kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani,
Mungu ataumba kitu kipya wakati huo kanisa lake litaenda huko, atachipusha maji. Twende.
ili kuwanywesha watu wangu,
Sasa sikia, sikia, sikia hapo. Ili kufanya nini?
kuwanywesha watu wangu, wateule wangu
Ni kwa nini Mungu ataumba kitu kipya na sahi hajaumba, ili anywe huko jangwani na nyikani, alete maji na mito, anyweshe watu wa?
wake.
Angalia hapa. Angalia. Ndio maana unasikia kanisa la Mungu linaokolewa likiwa jangwani. Babeli, anatumia Babeli jangwani huko. Angalia, maana ndio litakuwa limekimbilia. Litafuatwa, litaama mijini wakati wa alama ya mnyama, liende mashambani. Biblia imesema litafuatwa mashambani, liende mpaka Babeli, nyikani. Huko nyikani mahali pabaya sana. Mungu amesema ndiye ataumba kitu kipya, kwa sababu watu wake ndiko watakuwa, atawaletea maji. Tusalimiane kama tuko pamoja. Nyinyi nyote ni wazuri, mbarikiwe. Maisha ya mijini ni mabaya. Maombolezo 5:4. Maombolezo ya Yeremia inaitwa Lamentation chapter 5 verse 4. Ubaya wa mijini ni kila kitu ni pesa. Lazima watu wa Mungu wataama. Na ndio akwambia watu wa Mungu wataama. Na saa hii ndio matayarisho. Saa hii kama hutapokea hii alama, anza kuandaa maisha tena itakuwa magumu, usikose kesho na kuendelea. Maisha hii mijini yatakuwa mabaya, haijawahi onekana. Ngoja utaona. Nilikuwa naambia watu zamani, si ni kweli Ochola? Si nilikuwa nahubiri unabii kitambo. Watu wa kuhama si walihama.
Wakati walikataa kuhama wakati huo, si ndio mashimo na kila mahali kulichomeka. Na barabara zikaja zikaweka. Unajua hii lami nimeikuta saa hii. Hii lami haiko hapa. Hii lami mnaona haiko hapa. Hakuna, hii hakuna kwenda hiyo Lang'ata unaona hakuna. Hiyo yote kwenda Kambi Muru huko hakuna, hiyo yote hakuna. Hii lami imewekwa juzi. Hivyo ukisema wewe ni mtu wa ghetto, ujue ni ghetto ya lami, wewe ni digital. Wewe ni ghetto ya lami. Hii tulikuwa hapa zamani. Hii kulikuwa hakuna lami, sasa hiyo unashangaa hata Kibera, hata ungeona space ya kuhubiri kama hii. Ndio maana unaona mimi nafurahia Kibera, nimeanza hapa kwetu. Kwa sababu Kibera hii nyumba zilikuwa zimejengwa tu, kabarabara kalikuwa kazi size hii. Hakuna mahali tulikuwa tunapata kuhubiria, hubiria watu wapi? Kila mahali manyumba imebanana. Ndio tunatumia hii space kabla hawajajenga. Soma.
5:4 Maombolezo.
5:4.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Hebu sikia, rudia.
tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Mijini maji tunakunywa kwa pesa. Endelea.
kuni zetu twauziwa.
Kuni ni pesa, makaa na kuni na ngazi na stima, kama unatumia kila kitu ni pesa. Ukweli ama urongo? Ni kitu gani ya bure? Niambie ya bure. Enda pale uanze kunywa maji ovyo ovyo uone. Enda fungulia ile maji pale ianze kumwagika hivyo, alafu unaogaoga miguu kifanya fanya hivi. Fanya fanya hivi. Au utaambiwa, utaulizwa kwani uko azimu wewe? Lete kombole. Mnalipa ngapi? Wakati wetu tulikuwa tunalipa shilingi 2 na mtungi ikienda sana shilingi 3. Na leo ni kombole. Sisi tulikuwa tunalipa 2 bob. Na wengine hata 1 bob. Leo ni kombole. Unaona? Biblia inasema lazima watu wa Mungu wame mijini, maana kila kitu mijini ni pesa. Ukweli ama uongo watumishi? Unajua tunaongea tukielewana. Haleluya. Si kila kitu ni pesa. Ndio maana unasikia mke wa Mungu, kanisa la Mungu lazima liame miji, maana maisha mijini ni pesa. Swali, uzuri wa mashambani ni nini? Sasa shika hiyo. Mithali 12 mstari wa 11. Uzuri wa mashambani ni nini? Kwa nini Mungu anasema kanisa lake alama ya mnyama ikitangazwa Marekani lazima tuame mijini twende mashambani? Maana mijini hakuna kununua wala kuuza. Maisha ya mijini ni kununua na kuuza. Kwa nini Mungu anatuambia tuende mashambani? Mashambani uzuri wake ni nini? Mithali 12:11. Sikia.
Alimaye shamba lake atakuwa na chakula.
Wai, usiwakishe maiki bana. Shida liko wapi tena?
Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele,
Biblia inasema huo ndio uzuri wa mashambani. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Twende.
bali afuataye mambo ya upuzi hana ufahamu.
Lakini yule anafuata mambo ya upuzi, amekataa kulima, ana akili. Yule mtu analima na chakula tele. Ana chakula tele. Uzuri wa mashambani kuna chakula. Ai, nimeenda kwa Jaluo, nimeenda kwa Aruya, nimeenda kwa Kamba. Hakuna mahali sijatembea hii Kenya hii, sehemu nyingi na nchi ya Kenya. Nikagundua Wajaluo kuna wengine wako mahali kuzuri sana kwa kulima. Ndio Yugis yuko. Mnaelewa hiyo maeneo hiyo? Hiyo ni mahali ya kulima yote, kwenda Migori hiyo yote ni maeneo ya kulima. Ndio wanalima vizuri sana. Huko ni maeneo ya kulima kabisa, kuja Sondu huko kote ni kulima tupu. Lakini pia kuna wale wa baharini, wa baharini nao pia wako sawa, maana wanavua samaki. Ndio, na kwingine wanalima na wanafuga, maana wana mashamba, wanafuga mbuzi, wanafuga ng'ombe zao huko. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Kama Wameru na Waembu, Wakamba, Wakikuyu, hata siongei mambo ya watu kama hao. Waembu na Wameru na Wakikuyu siongei habari zao, maana na sehemu kubwa ya Wakamba, Maui, Machakos na Makueni, very smart. Lakini angalia, walimaye shamba lake ana chakula tele. Ukilima shamba lako utakuwa na chakula tele. Lakini Biblia ikasema yeye afuataye mambo ya upuzi ana akili. Unajua mambo ya upuzi ni gani? Ni tunatokanga hapa Kibera saa 11 na unaenda industrial area na mshahara ni 3,000 na nyumba unalipa 1,500. Hizi za mabati niambiwe inalipa 3,000 na watoto watakula, watakunywa na watasoma 3,000 mwisho wa mwezi ama 5,000.
Nyumba unalipa 3,000. Ndio unaona watu wakitoka kazini, yani maisha ya mijini ni magumu. Sikudanganyi, lazima tutahama. Nilikuwa nauliza mtu mwingine hapa, mimi nataka nyumba hapa Kibera. Na nataka hizi za mawe hizi. Nikaambiwa hizi ni 9,000. 9, 6, 9. Nikasema hapana. Mimi nitakomoa 6,000 9 hapa. Hizi nyumba hizi. Nitaka hii nyumba moja hapa juu. Bai tunaweka vyombo. Nikaambiwa 9,000. Sijui 6. Ai, nikasema hapana. Acha nitakuwa nahubiri nikitoka hapo natoka nakuja hapa kidogo. Nitaka hapa nikaambiwa 6, 6, 9, 9. Nasema hapana. Nikaambiwa we labda uishi hizi za mabati 3,000. Nikamwambia hapana, sitaki mabati. Mabati nitaishi wakati mwingine, lakini nilimalizana nayo. Saa hii si saa hii. Saa hii hapana. Wewe alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Uzuri wa mashambani chakula kiko. Maji unachota bure, kuni ziko huko, kila kitu, si kama Nairobi. Tumesikia maisha ya mijini ni kununua kuuza. Kwa hivyo hii alama ya mnyama ikitangazwa, hakuna kununua wala kuuza. Lazima watu wa Mungu wajiandae kuhama. Mithali 28:19. Na mimi nataka mshike vizuri. Wale watu walishika hii unabii wakati ilihubiriwa miaka hii 2000 tukiwa Kibera hii na Nairobi hii. Wengi ni wazuri sana. Wamesomeshwa watoto mpaka university. Akina Ochola hawa hapa. Ochola, si ni kweli? Si nilikuja kwako nikakuta umenunua mashamba huko au ni kule kuja? Nilikuja kwenu mara nyingi, hata ni huko kule mahali kuna mananasi mazuri pale kitoka Kindu hapo mbele. Nilikuta una mashamba umenunua michele. Huyu jamaa bwana na amejenga nyumba kubwa mzuri na uko sawa. Na mwingine hapa huyu Laban Ogega mzuri huyu. Amejenga, nimehubiri kwa Kiobeki Mlimani na tukafungua kanisa huko. Wewe mzee mzuri. Amejenga nyumba kubwa ya mawe huko. Kubwa. Kiangalia utafikiri ni ya gavana. Acha hapa anaishi kwa nyumba ya mabati. Huyu ni mwerevu. Hadi wanaume werevu hawa. Na ameweka tanki kubwa ya maji huko juu. Yaani ukienda kwake anaoga na fungulia maji, lakini hapa anaoga na maji ya kirai, anajitupia huko. Hii ni wanaume werevu. Nyinyi. Soma bwana, soma.
Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele,
Unajua mimi nawaambia ukweli. Biblia itasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali
bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha.
yule anafuata mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Unajua mashambani utakuwa na chakula tele. Na watoto wakila washibe, hakuna magonjwa, hakuna homa. Unafikiri magonjwa mengi inasumbua watoto na wazazi ni nini? Magonjwa mengi kwa sababu ya njaa. Mtu ameamka asubuhi hakuna kitu, mtoto hajakula chochote, ameenda shuleni bila kitu. Saa 7 akija hakuna, ni mahindi tu labda amekuta. Wanaume nao wanafanya kazi, tukienda nilikuwa nakumbuka sikuwa naenda industry kila mahali. Unaona saa 7 mtu baada hakuna kitu, anakaa tu nalala huko ama anakula mahindi choma ile imechemshwa. Anakuja tena mguu, akifika mguu anaenda kwa hoteli, anaenda anasema niwekee choma. Unajua choma ni nini? Maandazi, alafu anawekewa supu ya maharagwe. Na ametoka mjengo. Anasema nichomee. Nichome. Kuchomewa ni maandazi katakata iwekwe supu. Alafu kesho asubuhi anaanza safari tena. Siku 30. Biblia inasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Ni Biblia inasema. Hii ndiyo matayarisho ya kanisa la Mungu, maana litahama mijini, kwa sababu sheria inakuja dunia yote, hakuna kununua wala kuuza bila kupokea alama ya mnyama. Saa hii lazima tuanze kutayarisha mashambani. Na hiyo sheria kwa angalia vile, kwa vile sheria inakuja kutolewa, wengine watapokea hiyo alama. Kwa hivyo ndugu yako anaweza pokea alama ama kaka yako, lazima ujenge nyumba yako. Mithali 24:27. Watu wengine Wajaluo Simba na Wakisii Saiga. Sasa wanakaa kwa Simba na kwa Saiga, ndugu watatu, ndugu wanne.
Ile simba na saiga ni kale wale kwa wale kabila zingine hamuelewi hiyo. Ni nyumba ulijengewa na baba yako. Mnakaa ndugu watatu wanne. Mumeoa ndugu watatu wanne kwa nyumba moja. Ndio. Simba na saiga. Na mkwaje watu watatu wanaume watatu na umeoa. Ndio maana wengine wanaendaga nyumbani kwa shift, maana wajajenga. Anaambia ndugu yake, wewe utaenda sherehe ya lini, ya Jamhuri ya Disemba 12, anaenda na mke wake, maana kanyumba ni kamoja wajajenga, wanasherehekea Jamhuri, anarudi. Maana kila mtu ana mke watoto. Sasa haya anaambia mwingine, wewe utaenda sherehe tarehe 25 Disemba, huyo mwingine ataenda sherehe tarehe 25 Disemba, akimaliza rudi. Mwingine watatu, maana wanaishi kwa simba na saiga wajajenga, mwingine anaenda kufungua mwaka ya tarehe 1. Mnaendaga nyumbani na shifti, maana mlioa na mjajenga, hatujajenga. Sikia Mithali 24:27, soma.
Tengeneza kazi yako huko nje,
Biblia inasema tengeneza kazi yako huko nje.
jifanyizie kazi yako tayari shambani.
Sikia, mipango yote na majengo na magari weka ioperate mambo ya mashambani, alafu
Ukiisha jenga nyumba yako.
kuisha biashara. Mungu amesema ujenge nyumba yako. Unajua kwa nini? Maana anajua sheria inayokuja kutolewa, hakuna kununua na kuuza, na ndugu yako anaweza pokea hiyo alama, na yeye ndiye amejenga, akufukuze, akwambia toka hapa. Kama uchukui alama toka, usilete. Utaenda wapi? Ulikataa kujenga nyumba, ulikaa Nairobi. Na kaina Nairobi mzuri na kukaa si mbaya, lakini ujiandae. Kukaa si mbaya, lakini ujiandae. Angalia ndugu yako atakwambia hii alama hii. Angalia hapa ndugu yangu, shikeni ujumbe ndugu zangu, dada zangu. Angalia hii 66. Hautanunua wala kuuza bila hii. Ndugu yako atakwambia mimi nimepokea hii alama, kama usinisumbue hapa, kama uchukui alama ama kwangu. Utaenda wapi na ulikuwa hujajenga nyumba? Ndio ujumbe wa jioni ya leo na kesho na wiki hii usikose. Matayarisho kwa wale hawatapokea alama ya mnyama, lazima wajenge nyumba yao, lazima wahame mijini, waanze kujiandaa sasa, wahame mijini. Ndio, na ujenge nyumba. Na huko mashambani hata saa hii hakikisha usiachie mashamba. Nimetembea hii Kenya hii sehemu kubwa, nimekuta wengine huko Nyanza na Western wameacha manyumba imebomoka. Yaani hapa unaweza ona mtu anavaa suti kama hizi tunavaa, wanaishi vizuri, wanatembea vizuri, lakini nyumbani wana TV, wanaishi nyumba ya stima, lakini nyumbani ana nyumba, kanyumba ni kanabomoka, kamebomoka. Ndio wengine wakifa, maana wana mahali ya kuzikwa, kama wale wa pande hizo nimetaja ya Western na Nyanza, maana ye maiti kwao lazima ilale kwa nyumba. Najua si kama sisi watu wa Eastern. Watu wa Eastern maiti haiwekwi kwa nyumba. Tena maiti inachukuliwa inapelekwa mochari, inachukuliwa mochari hiyo hiyo siku inakuja kuzikwa. Tena saa hiyo hiyo, na hakuna kuchelewesha watu, unazika haraka watu waende shughuli zao. Hiyo ndio watu wa Eastern. Sasa sikia, watu wa Western na Nyanza maiti lazima zilale kwa nyumba. Na jamaa alikaa Nairobi miaka 10, 20, 30, hakujenga chochote, lakini alikuwa anatembea, anaikaa nyumba ya stima, anakaa nyumba ya 6,000 ama 9,000. Ndiyo huyo jamaa alikuwa anaishi vizuri na kulingia watu, lakini hajajenga nyumbani. Siku ile mtu anakufa hapa ndio unasikia tu anakaa mwezi moja hapa akichangiwa, kwanza watu wamjengee nyumba ili atawekwa maiti. Aibu. Yaani unaona wengine wakubwa, wakubwa. Yaani alikuwa mtu mkubwa serikalini, ana magari yake Nairobi. Siku ya kufa amekufa, anapelekwa nyumbani. Nilishangaa kuona anajengewa kwanza kwa nyumba ya mabati inaitwa suti, kasuti kama haka. Alafu ati mwili wa mtu alikuwa anafanya kwa kampuni Nairobi pesa mingi, alikuwa hajajenga nyumbani, anaenda kwanza, tunaongojea acheleweshwe hapa Nairobi mpaka ajengewe mahali atawekwa ili azikwe kesho yake. Yaani tunauliza, huyu ndiye jamaa alikuwa Nairobi hivi mkubwa hivi? Yaani jamaa alikuwa anabadilisha nguo, anabadilisha sijui magari, alikuwa anakula vizuri, anakaa nyumba smart smart, ana mavitu kubwa kubwa. Yaani huyu jamaa alikuwa hajajenga nyumbani, yaani ndiye anaenda kuwekwa kwa nyumba ya mabati. Ndio Mungu anasema jenga nyumba yako mashambani. Wangapi tuko pamoja? Huo ujumbe ni mkali lakini ni wa ukweli. Si ni sawa?
Twende mbele, fungu la 30. Sikia hiyo. Sikia vile watu wameacha manyumba imekaa. Hiyo ni Mithali 24, tunaanza 30. Na uanze kuangalia kwenu. Kila mtu angalie kwao, hata mimi naangalia kwetu. Sikia hiyo mawazo, soma.
Nalipita karibu na shamba la mvivu,
Woo! Hata mimi nimepitia karibu na shamba la watu wavivu kama huko Nyanza na Western. Wana mashamba mazuri lakini hawalimi. Nimekuta Wajaluo wengi hawalimi. Nimekuta watu wengi na Waluhya walimi wengi. Sikia, soma, anza.
nalipita karibu na shamba la mvivu
Suleimani, mtu aliyekuwa na hekima kuliko wanadamu wote dunia hii, ndiye anaongea. Alipita karibu na shamba la mtu mvivu. Twende.
na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili.
Akapitia mashambani ya watu hawana akili, wanaishi town, hawana akili, wameacha mashamba simati simati, hawana akili. Twende.
Kumbe lote pia limemea miiba,
Kuisha biashara. Watu wavivu na wana akili wameacha mashamba imebeba miiba. Twende.
uso wake ulifunikwa kwa viwawi,
Uso wake ulifunikwa kwa viwavi, kwekwe. Yaani shamba lote yaani mashamba mengine naangalianga hapa kwa Jaluo na Waluhya mazuri na Wakisii mazuri, lakini wameacha, wanakimbia Kibera. Yaani anakuja hapa Kibera na unajua anafurahia nini? Kwa sababu asubuhi hawataki stress. Unajua hapa mandazi inapikwa hapa. Ni ya Ochola, wakati wetu ilikuwa inaitwa komboli. Leo bado ni komboli ama ni 10 bob? Wakati wetu ilikuwa 2 bob, leo ni 10 bob na 5 bob. Sasa angalia, mtu anaenda, hey, nikatakatie. Wamama nao wamekuwa wavivu. Hata wale wake wameolewa hapa wengi, hapa wanaishi town. Awe badala anunue sukuma yake, aoshe vizuri akatakate, ataki, anaenda kwa kibanda. Watu wa kibanda muweke bamba, msisikie mambo yangu. Sikia, sikia, angalia, mwanamke mzuri, badala achukue sukuma yake ama cabbage yake aoshe vizuri akatakate, anataka kwenda ile imekatakatwa kwa kibanda na ajui ile maji imeosha iko namna gani. Anaenda pale, nipe hiyo imekatakata ya 10 bob. Nipe, yani hiyo ni mvivu. Yaani badala ya nunua sukuma aende akata, aoshe vizuri akatakate, anataka ile imekatakata. Alafu wengine mandazi. Mandazi. Sasa hii tu mandazi ya asubuhi na nini ya rahisi rahisi. Mtu anaona maisha ya town ni smart, rahisi. Mtakuja tuone ubaya wa mijini. Saa hii tunaongea uzuri wa mashambani, baadaye tutageuza shilingi pande nyingine tuangalie ubaya wa mijini. Ubaya wa mijini bado sijaguza. Sasa tuko uzuri wa mashambani kwanza. Twende.
na ukuta wake wa mawe umebomoka.
Akaona mashamba mashambani imeachwa, imekuwa na miiba na kwekwe, na ukuta wake umebomoka. Huo ndio ukweli. Nimepita kwa Wakristo wengi huko Nyanza na Western na hata Kikuyu, kila mahali. Wengi walipotelea mijini, wako na biashara mzuri mzuri Kibera sawa, lakini hawana nyumba. Enda uone nyumba ilibomoka. Huko ilibomoka na mabati ingine ilibomoka. Lakini hapa unaona ndume inatembea, unafikiri inatembea. Shida ikitokea hakuna mahali anapelekwa. Yaani ukuta umebomoka. Tuendelee.
Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana,
Angalia, Suleimani akasema nikaangalia nikafikiri sana. Twende.
naliona nikapata mafundisho.
Akapata mafundisho, twende.
Bado kulala kidogo,
Na akasema yeye hawezi lala hata kidogo.
kusinzia kidogo,
Hawezi lala, na wewe usilale tena ndugu yangu. Kwa ukisikia ujumbe huu wa leo na kesho kuendelea, usilale tena, anza kufanya matayarisho. Hata mimi nilifanya na nikahama mwaka 2003. Tangu wakati huo mke wangu hajawahi kumuona huku na watoto wanakuja kufanya nini? Tena shughuli zile wako nazo ya ng'ombe na mbuzi na mahindi na nini na mashamba Meru, atakuja Nairobi kufanya nini? Hata ukimleta hapa hawezi kaa siku mbili. Atakwambia hata hii hewa siwezi kubali, nataka hewa ile baridi. Siwezi kaa hapa haraka haraka na kwenda choo ya 10 bob. Pesa ya choo, mtoto anamwambia nataka kwenda choo. Mama anataka kukunia. Saa hiyo unatafuta 10 bob. Sasa ni 10 bob ya mtoto kwenda kukunia utatoa ama utanunua 10 bob ukanunue sukuma. Sasa zingine zinaenda kwa kukunia. Zingine. Ocho. Na kama una watano, kama wale wako chora niliacha una watano ama uliongeza? Uliachia hapo. Uliweka break. Hata wewe ni ndume.
Nakwambia dadi. Watano hiyo 10 bob times 5 si ni 50. 50. Na kuna mwingine anakuambia dadi, nasikia tumbo si nzuri, anakaa karibu. Unajua mimi naambia ukweli. Tumbo imeharibika na anaenda choo ya 10 bob. Ataenda mara ngapi? Moto twende kazi.
Bado kukunja mikono upate usingizi.
Twende kazi. Biblia inasema ukisikia ujumbe huo usije ukakunja mkono, anza kujitayarisha saa hii, twende. Na ukikataa kujitayarisha nini inakuja? Endelea.
Hivyo maskini wako huja kama mnyang'anyi,
Biblia inasema usipofanya hivyo, uanze kujitayarisha, uangalie mambo ya mashambani na nini, umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi, alafu
na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
unaona utakuwa na uhitaji kila sehemu. Na ndio maana hata watu wengi wamekuwa waongo, wamekuwa wezi. Kwa nini? Kwa sababu wana mahitaji mengi. Mtoto anataka hii, mtoto anataka hii, mtoto ni wa msichana, anataka vitu mingi, shopping nyingi, baba yake hana pesa, anaona mama hana pesa, anaingilia umalaya. Kuna wengine tulikuwa nao hapa na tulikuwa tunaenda kanisa, watoto wake waliharibika hivyo. Hiyo nitakuja kwa hiyo topic inasema ubaya wa mijini. Watoto wake wakawa malaya. Na alikuwa anaenda kanisa na alikuwa mzee wa kanisa wetu hapa hapa. Wale watu wa zamani wataelewa kidogo, lakini sisemi. Na walikuwa wazuri sana, watoto wakaharibika, mmoja akaingia mihadarati, mwingine naye akaingia umalaya. Na alikuwa mzee wa kanisa, familia ikaisha hivyo. Hiyo nitakuja tuangalie ubaya wa mijini. Ikaisha hivyo. Maana mtoto anataka pesa, baba hana pesa. Ani ya kulipa nyumba, anaona baba analialia. Msichana ni mkubwa anahitaji vitu, ataingia umalaya. Sasa na alikuwa mtu wa kanisa, amelelewa kanisani, anaingia umalaya. Afanyaje sasa? Naye ni msichana mkubwa, lazima aoge nini na nini na mafuta na kadhalika. Kuna vitu vingine anahitaji kila mwezi ya kutumia, baba hana, mama hana, hata kula ni shida, anaingia umalaya. Biashara kuisha. Na mambo ya kanisa anawaachia. Mnaanza kusema hey, pastor tuombee, pastor waombee asaidie nini? Soma! Biblia inasema, na ndio maana tutakuja ubaya wa mijini. Miji imechafuka, miji ni mbaya. Sikia ndugu zangu, miji ni mbaya. Mika 2:10, miji ni mbaya. Sikia, miji ni mbaya, sikudanganyi. Kama utasimama wakati wa hii alama ya mnyama, hakuna kununua wala kuuza. Mashambani ndio tutaenda. Alama ikitangazwa lazima tuame. Lakini hata tunapongojea alama itangazwe, saa hii lazima tuanze kujitayarisha, tulime mashamba. Saa hii uanze kujenga nyumba. Na kama kwenu ni kama Ukambani kule Kitui, nimekuwa huko Kitui, Kathonzweni, Kikima na kwingine. Sianze kuniuliza na kwetu pastor. Wakati huo nilikuwa nahubiri yetu Ebera, wakati huo zamani hizo, Wakamba walikuwa wananiambia sasa hawa kwenu Meru mnalima, kuna mvua na Wakikuyu na Waembu hapa na Wakisii na wengine. Sasa na huko wa Masai wengine huko. Sasa na sisi tutafanyaje? Nikamwambia sikia, hakuna mahali Mungu hajabariki. Wakamba wamewekewa mchanga. Mawe hii na michanga hii inatoka kwa Wakamba. Hii yote inajenga Nairobi inatoka kwa Wakamba. Na tena Wakamba wana mashamba makubwa. Kwa nini? Wao wana mashamba makubwa, wanaweza kufuga mbuzi na ng'ombe. Mkamba anaweza kufuga mbuzi nyingi na ng'ombe nyingi ambazo mimi Mmeru siwezi. Maana mimi Mmeru nafanya zero grazing. Zero grazing unafuga ng'ombe pale na mbuzi, unakatia majani unaletea. Maana shamba si kubwa vile. Lakini Mkamba na mashamba eka sijui ngapi, ni kama Wamasai. Sasa wewe unaweza fuga ng'ombe na mbuzi, na ndume moja ni shilingi 50. 50,000 yani. Si ndio? Si tuliongea hiyo maneno. Hata Tom alienda, tunaona Tom alienda akafuga hii mavitu. Si Tom alipata pesa na amesomesha watoto wake university wote. Tom rafiki yangu alipokea ujumbe wakati huo tukihubiri. Na Tom tukasema Wakamba waende wafuge, na wakaenda kufuga. Watoto wake si amesomesha university. Na nini? Maana alifuga mang'ombe mandume. Anauza ndume moja alikuwa ananiambia 50,000. Hajafanya harambee. Harambee saa ngapi? Hakuna, na watoto wamemaliza university karibu wote. Si biashara gani?
Unaona? Hivyo utasema Wajaluo uongei, Wakisii uongei. Hakuna mahali Mungu hajaweka neema. Bwana asifiwe. Hakuna mahali Mungu hajaweka neema. Hakuna kusingizia. Twende mtumishi. Ubaya wa mijini, Mika 2:10. Twende.
Ondokeni mwende zenu,
Ondokeni mwende zenu, ni Mungu anasema.
maana hapa sipo pahali pa raha yenu.
Hapa si mahali pa raha yetu. Ukifikiri meje ni mahali pa raha, hakuna. Endelea.
Kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa,
Biblia inasema miji ni michafu na kwa sababu ya uchafu tutaangamizwa. Twende.
naam, kwa maangamizo mazito sana.
Miji imechafuka. Imechafuka sehemu gani? Mara mbili. Uchafu wa kimwili na uchafu wa kiroho. Pastor, hebu guzia hiyo kidogo, hata kama mengine utaendelea nayo kesho. Ongea hiyo kidogo. Meje imechafuka. Na uchafu wa kimwili, uchafu wa kiroho. Hebu angalia hata hapa tuko. Hii nini niko hapa? Unajua hata haina shukuru, naona vioo vimeshibwa. Unajua wakati wetu Ochola, ungesikia karatasi inapita, ulikuwa una mara kanapita. Yaani bahati vioo vimewekwa. Ulikuwa unasikia karatasi inapita, unalala, kanapita. Unasikia hapo mbele po! Si mnajua tu uchafu kila mahali. Si hata wewe uangalia hata hiyo mtaro hapo. Hii mtaro iko hapo. Si ni uchafu tu vimejaa hapo. Hebu angalia hapa. Si ni uchafu? Enda kila mahali, si ni uchafu? Na hiyo uchafu ndio inaleta magonjwa. Uchafu, magonjwa, hewa safi hakuna. Uchafu ndio maana magonjwa ni mengi, kukohoa, homa, nini. Sasa unashindwa ni nini? Uchafu. Miji imechafuka. Angalia tena uchafu wa kiroho na uchafu wa kimwili. Kimwili tena tuongee kidogo kimwili. Petro wa pili 2:6-8. We, hebu niwaulize swali. Lutu aliishi mijini, si ndio? Ngoja kwanza wewe, kabla hujaenda hiyo, twende ya Lutu ili ukisoma hiyo watu waelewe, si ndio? Second Peter, sio Second Peter, Genesis 13 eh? Soma hii ili tuongee kidogo, mengine tutamwongea kesho na kuendelea. Fungua hii sasa ili niweze kuangalia vile nimepigia mstari ili tuende pointi mara moja. Fungua Mwanzo 13. Lutu aliambiwa na Abraham, Mwanzo 13, soma. Lutu akaambiwa asiishi wapi? Fungu gani hiyo? Mlikia vizuri.
12.
Fungu la 12 nasema
Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani,
Abrahamu nasoma Mwanzo 13 mstari wa 12. Abrahamu alikaa katika nchi ya Kanaan.
na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde,
Hebu sikia, Lutu badali akae mabondeni, yeye akaenda mpaka mijini, akaenda Sodoma na Gomora. Twende.
akajongeza hema yake mpaka Sodoma.
Kwisha. Abrahamu yeye alikaa mabondeni, mashambani, lakini Lutu akaenda kukaa mijini Sodoma. Swali, nini lilifanyika kwa Lutu? Sodoma ilipokuja kuchoma moto, Lutu aliokoa nini? Na malaika akamwambia wasiangalie nyuma, ile Mwanzo 19 sasa. Mwanzo 19. Seroto ili waokolewe, Lutu aliambiwa na malaika kimbia, wakimbie na wasiangalie nyuma. Yeye na mke wake na wasichana wake wawili. Walipoenda nini kilifanyika? Mke soma 19,
13, 14. Lutu akatoka 19 samani
19 fungu la 14, twende.
14. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowapoza binti zake,
Walikaa mijini, wasichana wake wakapozwa mijini. Akawaambia, jameni, hii mji utaangamizwa, malaika ametuambia tukimbie tutoke, twende.
akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Endelea.
Lakini akawa kama achezaye machozi pa wakweze, machoni.
Machoni. Yaani anaambia watu tokeni mijini, watu wakaona huyu mtu anacheza. Kama sasa hivi vile naongea, watu wanasema huyu jamaa amelewa leo. Wakati Lutu anaambia watu tokeni, hii mji utachomwa, waliona kama anacheza. Tuendelee.
Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu akisema, Ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia,
Kama vile watu wengi watakawia kawia na alama inakuja, twende.
nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili,
Yaani watu walichelewa, Lutu alihurumiwa sana. Waangalia mpaka malaika wenyewe ndio wanamshika mkono yeye na mke wake na wasichana wake. Malaika wanawashika ndio wawakimbize wasichomekee mijini. Twende.
na mke. Kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji.
Mungu alimhurumia. Alafu
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma,
na akaambiwa enda ujiokoe, usiangalie nyuma. Kila mtu anajiokoa binafsi, hakuna kungojeana. Twende.
wala usisimame katika hilo bonde popote, jiponye mlimani, usije ukapotea.
Alafu jifanye mlimani usije ukapotea. Alafu
Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia milimani nisipatwe na yale mabaya nikafa.
leta hicho kiti Ochora. Alafu leta hicho kiti Ochora. Twende. Alafu
Basi mji huu u karibu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi.
endelea. Alafu
Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo uliounena.
twende mtumishi.
Hima ujiponye huko, niwie radhi. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo.
Alafu
Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari.
swali, twende. Alafu
Jua lilikuwa limemchomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
ukachoma hiyo miji. Alafu
Akaangusha miji hiyo na bonde lote, na wote waliokaa katika miji hiyo, na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu
sasa sikia, lakini mkawa Lutu akafanyaje msomi?
akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Akawa nini? Ndio. Hebu soma hapa chini sasa. Kuna mahali naomba kwa hivyo ndio kujiponya. Twende hapa mbele hapa, watoto wake ndio yo. Anza 30. Naomba Lutu hakuokoa chochote. Watu wengi tunaoishi mijini hakuna kitu tutaokoa, hata watoto wetu. Lutu hakuokoa chochote. Mke wake aliangalia nyuma akawa guzo la chumvi. Aliangalia, yaani hivi vitu yote tuko nao mijini, maana walienda na mali nyingi, yaani yote ilichomekea huko. Aliokolewa tu na ile nguo alikuwa amevaa, na alikuwa tajiri mkubwa wakati walikuwa na agano na Ibrahimu. Nitaanza kuonyesha hizo sinema hapa, eh? Usikose. Wakati walikuwa na agano na Ibrahimu, Lutu alikuwa amebarikiwa zaidi na Abrahamu amebarikiwa zaidi, mpaka wakawa wafanyikazi wao wana wafanyikazi wengi na mali nyingi, wanang'ang'ania kunywesha mifugo visima walivyokuwa na chimba, mpaka Abrahamu akamwambia hapana, tuheshimiane. Wewe chagua, ukienda upande huu nitaenda upande huu. Angalia, Lutu kabla aingie Sodoma na Gomora alikuwa tajiri mkubwa kama Abrahamu, lakini wakati anatoka Sodomu ikichomwa, hakuna kitu aliokoa, mali yote ilichomeka, mashamba, yaani nini nini, po kikaishia mijini. Kama vile hii mijini karibuni itakuja kuonyesha hii miji yote vile inakuja kufanyika, na mali inaenda kuchukuliwa na mpiga Kristo, na huo ndio mpango wa mpiga Kristo na Amerika. Ndio unaona lazima kila mtu aandikishwe mali yake. Miji yote hii vitu yote itaenda, sikudanganyi. Hii vitu yote kama utakataa alama ya mnyama, hii vitu yote itaenda, hii manyumba yote itaenda, mashamba yote itaenda. Ndio uliona hata kwa huduma namba ulikuwa unaandikisha kila kitu, mashamba ika ngapi, ng'ombe ngapi, una kitu ngapi, kila kitu. Kwa nini? Lazima kila kitu kijulikane. Hata serikali ilisema ukifanya kazi kwa serikali lazima uandikishe mali yako. Kwa nini? Maana hii alama inakuja. Wale watakataa wananyang'anywa vitu zote, kama vile ilikuwa wakati wa zama za giza. Mali za watu, miji watu wataacha. Lutu hakuokoa chochote, aliacha hiyo utajiri wote, akakimbia na ile nguo ilikuwa mwilini peke yake.
Ndio mke wake alisema, yani tumeacha kila kitu kuangalia nyuma, akabaki. Akaenda na wasichana wake wawili. Kuna pointi nataka nikusomee ili usikie ile ubaya wa mijini mpaka saa hii. Twende. Amekimbia na wasichana wawili, ikawaje? Mke amebaki nguzo la chumvi. Twende.
Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye,
Akaenda kukaa milimani na wasichana wake wawili, maana mke alibaki akawa nguzo la chumvi. Twende.
kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Alafu
Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
anakaa na wasichana wake. Twende.
Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Hebu sikia. Na hiyo niliona tu wakati nilikuwa nakaa pale juu Lindi. Kuna kabila fulani, sitaki kusema jina lake. Yaani unakuta mtu analala kwa nyumba. Hiyo nilikuwa nashangaa. Ako kwa kalumu kamoja, kanyumba kadogo moja tu, hizi nyumba zetu hizi. Lakini ako ndio ako, na ako na vijana wake na wasichana wake wakubwa na mke wake. Sasa mimi nilikuwa nauliza, tulikuwa tunakaa hapo na yeye hapo juu. Sasa mimi alikuwa ni jirani. Sasa nasema huyu ni mwanaume na ako na mke, mke ametoka ushago amekuja kumtembelea. Ni kabila fulani, sisemi ni gani. Alafu ana wasichana wakubwa kama hawa na vijana kama hawa. Na nyumba ni rumu moja. Mimi nilikuwa najiuliza, lakini hawa watu wanalalanga namna gani? Unajua vitu vingine na shida. Sasa wewe mwanaume unalala hapa na una mke na una wasichana wakubwa kama huyu na vijana wakiwa, na ajabu ni kwamba wote wanalala nyumba moja. Hiyo kabila inanishangazanga mpaka leo. Sasa ikifika mambo ya kitanda wanafanyaje? Karumu kamoja na una wasichana wakubwa kama hawa. Oh. Hebu sikia Lutu alikaa na wasichana wake pangoni. Tuendelee tusikie nini kiliendelea. Twende.
Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Yule mkubwa akaambia mdogo, baba amezeeka.
baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie
Hakuna mwanaume ambaye tunaona karibu na sisi. Kwa hivyo
kama ilivyo desturi ya dunia yote.
twende, kwa hivyo tumfanyie nini baba yetu?
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye,
Tumpatie baba yetu pombe tulale na yeye. Twende.
ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Tuzae na baba yetu. Twende. Endelea bwana.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule.
Wakanywesha baba yao mvinyo. Lutu ananyweshwa pombe na wasichana wake. Twende.
Akaondoka huyo mkubwa akalala naye,
Yule mkubwa akamwambia, ni mimi naanza leo. Akaenda kalala na baba yake. Baba ni mlevi, pombe. Unalala msichana wako na hujui.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Na Lutu hakujua amelala msichana wake. Yaani analala msichana wake. Hii! Lalanga tuko nyumba moja. Unastukia hapo. Wa! Unafikiri ni yule mke wako anaitwa sijui nini, anaitwa tuseme anaitwa Mwezi. Unafikiri ni Mwezi, baadaye unasikia baba si Mwezi. Baba si Mwezi, ni mimi binti yako. Namwambia hapana. Soma bwana.
Ikawa siku ya pili mkubwa akamwambia mdogo,
Siku ya pili mkubwa naye akaambia mdogo hivi, tazama,
tazama, nimelala jana na baba yangu.
jana nililala baba yangu na niko na mimba. Twende
Tumnyweshe mvinyo tena usiku huu,
tumnyweshe baba yetu mvinyo leo tena, uingie ulale na baba yako.
ukaingia ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule.
Alafu
Akaondoka mdogo akalala naye,
akaondoka mdogo akalala naye. Twende.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Ndio nakwambia hiyo tabia, nitakwambia walitoa wapi saa hii. Tuendelee na hiyo tabia, ndio imejaa kila mahali.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao.
Wote wawili wakapata mimba, wakazaa kabila moja inaitwa Amoni na ingine inaitwa Moabu. Moja alizaa msichana anaitwa, kijana anaitwa Amoni, mwingine akazaa anaitwa Moabu. Hizo kabila ndio zilipingana Israeli wakati wote, na mwisho Mungu alizimaliza. Kama tuko pamoja tusalimiane. Najua anaweza, kumbe nyinyi watu wazuri hivi. Ubaya wa mijini sasa, Petro wa pili 2:6-8. Uasherati umejaa, uzinzi, uchafu. Watoto wanajifunza tabia mbaya. Watu wengine huwa wanasema ati Lutu aliokoa wasichana wawili. Hakuna kitu Lutu aliokoa hata kidogo. Wale wasichana aliokoa ndio umesikia walizini na yeye. Wakazaa kabila mbili, Moabu na Amoni, na Mungu alimaliza hizo kabila duniani hata leo. Sikia, na ndio zilikuwa zinapingana Israeli.
Unaona, wale wasichana walikuwa imoro, walikuwa tabia mbaya. Hiyo tabia walitoa wapi? Sodoma na Gomora. Angalia wewe unaweza sema mimi pasta sitaharibika, lakini kwa vile umekaa na mke wako hapa na watoto hapa town, wasichana wako wataharibika. Nini itawaharibu? Soma Bible. Miji lazima watoto waharibike, wataharibika. Na mimi nakwambia huo ukweli 100%. Watoto wameharibika mijini ni waasherati, ni malaya. Na wewe unaenda kanisa unasema umeokoka, wasichana yako ni malaya, ametoa mimba labda mara 5 na ujui.
Oi.
Lakini hapo unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, na watoto wako wametoa mimba mara ngapi wewe? Hata wewe ni shahidi, uliza mke wako. Mke wako anapita na anasema ameokoka. Umesaidia msichana wako kutoa mimba mara ngapi ili asome? Kwa sababu anapita kila wakati. Anapita hapa anapewa kwa sababu nini? Maisha ni magumu. Anaambiwa kuja nitakununulipia fees. Anapewa fees hii corona imeharibu pesa, uchumi. Msichana wako anapewa 10,000. Anaambia shika karibu pesa. Najua baba yako ana kazi, shika 10,000. Akimaliza anamwambia mkifunga shule uje kwangu. Ameolewa. Na ole yangu akule anapata mimba, anakuja anamwambia mama, unajua yule jabandi analipianga pesa, sasa ananiambia nipitie kwake. Sasa mimi tumekaa kaa na yeye, sasa nilala huko sasa, lakini kuna kitu nasikia hapa mama. Haki nasikia kutapika haki mama. Au, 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 au. Mama anamwambia wacha twende ukapimwe. Kwenda kupimwa, daktari asema na mimba. Na ako kidato cha 3, kidato cha 4, ako college. Sasa unasema wacha nikupeleke, anaenda kunywa madawa. Wewe unajiita Mkristo. Umeua wangapi? Soma!
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
Biblia inasema hivi, Mungu akahukumu miji ya Sodoma na Gomora. Twende.
akiipindua na kuifanya majivu,
Mungu akaipindua miji ya Sodoma na Gomora akafanya majivu. Twende.
akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Na Mungu akaweka iwe ishara kwa wale watu wanaishi Kibera, wao wanaishi Nairobi na miji ya Dar es Salaam na dunia yote. Mungu ameweka ishara kwa watu wanaoishi mijini wajue. Soma.
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa.
Sasa soma hapo polepole. Sasa akaokoa nani?
Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Endelea.
Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao,
Sasa sikia hapo. Mtu huyu mwenye haki, Lutu alikuwa ni mtu mwenye haki, lakini alikaa mijini kama wewe na mimi tuko mijini. Mtu huyo mwenye haki akikaa katikati yao, maana miji imechafuka. Sikia, sikia mahali atasoma. Soma.
kwa kuona na kusikia,
Oh, kwa kuona na kusikia
alijitesa roho yake yeye yenye haki siku baada ya siku
kwa matendo yao, siku baada ya siku alikuwa anateseka.
kwa matendo yao yasiyo na sheria.
Unaona? Biblia inasema kwa kuona na kusikia. Nini ilifanya Lutu ateseke? Kuona mambo alikuwa anaona mijini mabaya na kusikia mambo mbaya mbaya. Nini ilifanya watoto wake waharibike? Kwa kuona mambo mbaya mbaya na kusikia angalia mtoto, unaona hizi ploti zetu tunaishi, hii milango imefuatana hivi na inaangaliana hii na hii. Hapa kuna malaya, hapa pengine hakuna malaya. Wewe uko hapa ni Mkristo, lakini nyumba ya jirani ni malaya. Pande hii ni malaya. Wewe hapo ndio Mkristo. Angalia ama opposite. Unaona nyumba vile zinaangaliana, pande hiyo ni malaya. Angalia wewe, hata kama unaenda kanisa, watoto wako wanaangalia wasichana, wakiamuka hivi wanaona hii malaya ameleta msichana mwingine kama ye, ameingia naye hapa. Anajua ni kwa kuona na kusikia, by beholding you become changed. Biblia inasema Lutu alipoteza watoto wake na familia. Kwa nini? Kuona na kusikia iliharibu watoto wake. Mtoto anasikia asubuhi, akiamka hata saa jioni anasikia huko wanaongea mambo ya matusi, mbwa hii sijui nini, kondoo hii. Anasikia ni mwanamke anatukana ndume, na ndume inaitwa kondoo. Kwa nini? Hakuna kitu inaleta, ilifutwa kazi, sasa inanyenyekea tu hapo. Mwanamke ndiye anauza sukuma, anamwambia toka hapa kondoo hii, umbwa hii. Sasa haya anasema aya, kumbe hizi mwanaume anaitwa mbwa, Kumbe hata wanaume nilikuwa nafikiri ni wanaume, kumbe hakuna wanaume hapo. Yaani mtoto anaharibika. Anasema kama ni baba fulani anaitwa umbwa. Naongei maana na yeye anakaa tu ni pombe. Anangojea mama auze sukuma, mama aende kibarua, yeye akuje hapo ape ni pombe tu. Mama anamwambia nyumba mimi nalipa, watoto nalipia fee, toka hapa. Anamtukana sijui mumbwa, sijui nini, sijui ndume gani. Ndume inaambiwa toka hapa, osha vyombo. Mtoto anaona baba fulani anaosha vyombo. Maana anajua nisipoosha kesho ninafukuzwa. Yaani ameolewa, si yeye ameolewa. Unaona hii? Kwa kuona na kusikia watoto wanaharibika, na ndio maana mijini matusi, matukano. Baya, mtumishi hatutamaliza yote, hata kesho tuko. Isaya 32:18. Mungu anataka tukae mahali kuna amani na salama, mahali kuna utulivu. Wacha hapa hata tunaogopa kupigwa ngeta. Zamani nilipokuwa naishi huko, nikitoka kuhubiri siku moja, nilipokuwa natoka kule pande ya Makina Toi, nateremka, nikipofika nafika Kambi Muru. Kufika hapo Kambi Muru niliwekwa hivi. Ko! Na saa hiyo ni saa 2, watu wamejaa barabara, na nilishangaa watu walibadilika Kibera ama ni wale wale. Unajua niliwekelewa hivi, sijui mbao inawekangwa kwa mkono, niliwekwa hivi mbao. Najikuta po. Na nilikuwa nimebeba cassette. Zamani zile unajua kulikuwa kuna DVD ni cassette. Nilikuwa nimebeba cassette na Biblia na kapepa bag na suti na tai. Ninatoka kuhubiri saa 2, na hiyo njia imejaa watu wamejaa. Sasa kumbe wengine wanaona ai kajamaa kamevaa suti haka na kamevaa ai kametoka kulipwa mshahara. Hawajui nimetoka kuhubiri. Yaani sikia nimewekwa hivi kwa po, akili ilipotea. Nilipostukia po, baadhi ya wako kuchukua kiatu wala nguo, kile walienda ni kambagi. Ile kambagi walifikiri labda ina kitu. Na wale tu walibeba ambao wanafikiri kuwa na shilingi 10. Unajua hii maisha ni ngumu. Hii maisha cheza nayo tu. Angalia, alafu angalia. Wakaenda na kaseti na Biblia. By then tulikuwa tunauza kaseti hiyo miaka 2000. Nikachoma, wacha waende na hiyo labda itawabadilika. Nafikiri walibadilika. Ndio wa mapasta leo. Haleluya. Mijini, sikia, maisha ya mijini hata zaidi hata ndio maana hata kumaliza saa hii. Maana najua nisipomaliza hata kuvukia hapa ni hatari. Mwingine aliniambia pastor, usikubali kuvukia hapa hivi, hapa. Hapa hivi. Si hapa, pale, hapa. Aliniambia kuvukia hapa ni moto fire. Nikamuuliza nini? Ananiambia wewe vuka na lami ama uvukie hapa, lakini usivukie hapa. Nikamwambia nini? Ananiambia hapa ni fire. Fire, hapo ni fire. Niliambiwa na mtu mmoja. Sikia, Mungu anasema hii maisha ni hatari. Soma Biblia.
Na watu wangu watakaa salama katika kao la amani,
Mungu anataka watu wake wakae salama mahali kuna amani. Ndio alipoumba Adamu na Hawa, aliwaweka bustani ya Eden. Mahali kuna amani, chakula, matunda, maji, hewa safi. Twende.
na katika maskani zilizo salama,
Mungu anataka watu wake wakae mahali kuko na amani na salama. Twende.
katika mahali pa kupumzikia penye utulivu.
Na mahali ya kupumzika kumetulia, hewa ni safi, kuna shida. Tusalimiane. Tunafaa tufanye matayarisho, si ndio? Sasa matayarisho, soma ifungu tumalize nayo, mengine kesho, si ndio? Isaya 50 ngapi? 50 Isaya. Umeenda Isaya 52. Soma verse 11. Oh, niulize. Ngoja soma alafu huyu aniulize tuombe. Kama una swali uniulize. Ngoja huyu asome kwanza ndio ule ana swali aulize, tumalize kwa maombi. Kesho tutaendelea. Soma.
Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu.
Sikia.
Tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana,
Watumishi wa Bwana twende.
maana hamtatoka kwa haraka.
Sasa nataka nishike hiyo kwa sababu kuna watu wengine wakati ulihubiri wakati wa ujumbe ule zamani Ochora, unakumbuka, wengine walitoka kwa haraka haraka bila kujiandaa. Na sasa najua vile nimehubiri hapa, mwingine atasema hata pastor alituambia alihamisha familia yake mwaka 2003 na haijawahi kuja tena Nairobi Kibera. Sasa hata wewe unaweza enda uambie mke wako kuanzia leo nakutaka Kendubi, kuanzia kesho sijui ni Western, kuanzia kesho sijui uende Ukikuyuni. Wewe sijakwambia hiyo. Soma hapo, hamtatoka kwa haraka. Anza soma.
Maana hamtatoka kwa haraka,
Usianze kufanya vitu haraka haraka. Kuna wahubiri waliposikia, watu wengi waliposikia hii mahubiri nilipohubiri miaka hii 2000 na 1990s, walihamisha familia haraka bila kujiandaa. Walienda wakapata shida, walikuwa hawajajiandaa, alafu wakarudi Nairobi tena na wakapotelea Nairobi. Si ni kweli Ochora? Walikataa kujiandaa wakaenda haraka haraka. Usifanye vitu haraka ati unafukuza mke wako unamwambia kesho shika pesa enda ushago. Achana na hiyo. Ama unaambia watoto kuanzia leo siwataki hapa, toka mwende. Biblia inasema, rudia.
maana hamtatoka kwa haraka,
Hamutatoka kwa haraka
wala hamtakwenda kwa kukimbia,
na usiende mbio mbio.
kwa sababu Bwana atawatangulia,
Ruhusu Mungu afungue njia, maana najua kuna wengine wanataka sasa kujiandaa, wanashindwa nitajiandaaje, uchumi umeharibika, pesa hakuna. Mungu, tuombe Mungu. Wewe usikose kukubali Yesu na ubatizwe. Njoo kanisani pale shuleni, tutajifunza siri nyingi sana. Mungu atakufungulia njia. Twende.
kwa sababu Bwana atawatangulia
Na Mungu atakutangulia.
na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde.
Na Mungu atakulinda hata ukienda, maana utakuwa umejipanga, unafanya kwa haraka. Tazama mtumishi wangu, na mbona sijasikia ukisema tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara?
Niendelee?
Mahali inasema tazama ni 13.
Ni 13.
Ndio hiyo.
Tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara,
Mtumishi wa Mungu baada ya kusikia ujumbe huu lazima aanze kujiandaa na ufanye mambo kwa busara, kwa akili. Usianze kufanya kiherehere hapa, uanze kufukuza mke wako. Anza kujipanga polepole. Unaona nini? Ili mwanamke aende akae nyumbani. Unafikiri hapa anakula vizuri, anakunywa vizuri, anakula mandazi, unampeleka nyumbani kwa mama yako na nini na hakuna kitu umeweka huko. Unataka aende kufanya nini? Unaenda kumtupa huko na hujalima. Unatumia kwa busara. Kama ni kulima, unaanza kukodisha shamba ama unaanza kulima. Unasema maana nimesikia ile mahubiri na ni Mungu amesema na tutaendelea kesho na zaidi. Unasema na mtumishi wa Mungu afanye kwa busara. Unasema leo nakodisha shamba. Nataka kupalilia ile shamba langu ilimwe. Hata kama niko hapa, nitakuwa nafanya mpango lile shamba nilime la nyumbani na kadhalika na kadhalika. Ndio. Yaani unahakikisha kwanza umekuwa na mahindi, unakuwa na kajumba nini? Ndio. Na hata kama ni biashara fulani unaweza wekea mke wako kule. Sasa huyo mwanamke hata ukimwambia ame, atafurahi maana ajua kule ni kanyumba iko kazuri, kule mahindi iko, maharagwe iko, labda ni watu wa miwa kule Migori na kwingine una miwa na angalia, anasema basi. Mke anajua hii miwa nilipatiwa hii, naenda kuvuna 50,000, naenda kuvuna pale 100,000. Sasa unamwambia wewe mama, miwa nimekupandia na hii ni wakati wa kuvuna, enda usimamie kuvuna. Mwanamke akienda nyumbani anaona umempandia miwa, anaenda kuvuna 50,000, 100,000, anaama na anakuambia, unamwambia enda usimamie hiyo kuvuna nini, nije tupange vile tutatumia hiyo pesa na vile tutarudisha miwa ingine, na kabla miwa ikomae, maana inachukua siku miaka ile miezi 18, basi tutaweka hiyo, tutaweka tena, tutaweka nini, mahindi nini hiyo. Sasa mwanamke anasema yaani anaanza kuguza pesa akiwa ushago, ya miwa ikichukuliwa, ya nguru, wale wanatengeneza nguru kule Mugirango na kule Rongo na huko ndani kule mahali kunaitwa ndani huko huko wanatengeneza nguru, ndio hiyo wanatengeneza huko Ringa huko ni mahali pa nguru nyingi sana kwa Jaluo, na kuja hapa Rongo na kuendelea pale kabla ufike Rodi, hapo wanauza nguru kubwa 100. Hiyo huko ni mahali ya nguru, unasema hapa ni mzuri hapa Sasa mwanamke anaanza kuona vile nguru watu wananunua miwa kwake, nguru inauzwa, anaweka 10,000, 20,000, 50,000, 5,000. Unaanza kumwandaa na familia, atoki huko, anakumbuka Kibera ni maisha ya shida, kule anapata pesa, anakwambia baba, kwa nini mimi nisikae huku? Hata kuja hapa tena atakatalia kama ule wangu. Hata umwambie aje Nairobi, anakwambia Nairobi kufanya nini? Anauza maziwa yake kule, ana mahindi yake, ana marago yake. Na labda ukimjaliwa Mungu amekujalia umemwekea labda katinga tinga yake kule. Kwa hivyo anasaga mahindi yake pale. Kwa hivyo anapata pesa ya mafuta ya nini? Ako sawa, mahindi anayo, kila kitu. Biashara kuisha. Anatamani Nairobi kuja kushida kununua nini? Unaona? Kwa hivyo lazima uangalie, umuandae. Biblia inasema mtumishi wa Mungu atatenda kwa busara, maliza.
atatukuzwa na kuinuliwa juu,
Atatukuzwa na kuinuliwa juu.
naye atakuwa juu sana.
Kwisha maneno. Ni wangapi wanaomba Mungu awajalie busara? Mubarikiwe nyote. Tumalizie hapo kwa leo. Amina. Kuna watu ambao Mungu anawapenda na ni wewe na mimi na ule mwingine. Leo kuna watu walikuja kuabudu Mungu, tunashukuru.
Walikuja kuabudu na si kuabudu tu mpaka wakabatizwa. Tunashukuru. Kuna wengine waliniambia, basi jameni, ningekuja kuabudu lakini bado sijaomba nafasi kazini. Watu kama hao tunaendelea kuwaombea. Kuna watu ambao walisema, jameni pastor, mimi nilipotea. Kuna wengine hapo niliwaona wakaniambia, aki pastor, nilipotea, sijui hiyo shule iko wapi. Walienda hivi wakapotea, maana tulichelewa kuweka hizi vyombo pale, tulichelewa kuweka, sasa walipotea au pia. Na kuna wengine wanasema, mimi Mungu naomba unisaidie, nitasimamia ukweli wako. Kwa kweli nitasimamia. Kuna wengine walikuja baadaye wakaniambia, hapa sasa nilichelewa, nilitaka kubatizwa. Watu kama wale. Kuna watu kama hao nimetaja. Wale wangependa kukubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, na labda hujabatizwa. Kuna wengine wamebatizwa. Kama ulibatizwa usiinue mkono. Unataka kubatizwa ama unaomba Mungu akusaidie uwe mwaminifu kwa amri zake 10, na uko hapa na ungependa Mungu akubali, inua mkono wako. Nataka kuombea na watu hao. Inua mkono. Ndio hiyo mikono, ubarikiwe. Asante sana. Asante, naona hiyo mikono, asante. Oh, mama ananikumbusha. Amesema kulikuwa na swali moja. Uliza hilo swali lako rafiki, samahani. Aliulizaje? Nani yule alikuwa amesema swali hapo? Ama alikuwa mlevi? Alikuwa mlevi? Ah, kumbe alikuwa mlevi. Biashara hiyo tumemaliza. Sawa. Asante. Inueni mikono. Wale bado hujabatizwa maji mengi ama umebatizwa lakini ulikuwa shiki amri 10 na Sabato, inua mkono kwa jina la Yesu. Tunaenda kuomba Mungu akusaidie. Ama unataka Mungu akufungulie njia. Ujumbe umeusikia hata huo kujiandaa kuhama mijini, lakini unahitaji Mungu akupe hekima akufungulie njia, maana maisha ni magumu tunajua, na uchumi umeharibika, kazi hakuna. Unaomba Mungu akusaidie. Inua mkono. Inua mkono. Inua mkono, unasema Mungu nisaidie, hiyo ujumbe nimesikia leo, nijitayarishe nisipokee alama. Tuombe. Baba, watoto wako wamesikia ujumbe huu. Alama ya mnyama ikitangazwa Marekani, hakuna kununua wala kuuza bila kupokea hiyo alama. Watu wako hatutapokea hiyo alama. Kwa hivyo tunahitaji kujitayarisha sasa, maana maisha ya mijini kununua na kuuza. Hawa ndugu na dada ambao tumesikia ujumbe huu, jina lako litukuzwe. Asante kwa neema hii umetujalia wiki hii nyingine tena. Tuendelee kujihudhurisha kwenye mikutano hii, tusikie jumbe za mwisho wa dunia. Asante kwa watu wako hawa sehemu yetu ya Soweto. Asante kwa vile wanavumilia kusikia maneno yako, wadogo kwa wakubwa, wabariki na nyumba zao na afya zao. Asante kwa wale waliojitoa kuja kuabudu na hata wengine wakakukiri kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Naomba Yesu washike na mkono wa kuume wa haki yako. Kuna wengine pia ambao hawakufika, wengine walipotea, wengine walidanganywa labda wakapotea wakaenda kwingineko, wengine labda ni wale ambao walienda kazini. Baba, tunaomba uwasaidie. Kuna wengine ambao walikuwa hawajafanya uamuzi, lakini wanaendelea kufanya uamuzi, uwasaidie. Jina lako litukuzwe, walinde kila mmoja wao unapoandaa wiki hii pia kwa ajili ya ubatizo wa Sabato iliyo mbele yetu. Baba, naomba uwasaidie na jina lako litatukuzwa, ili uendelee kuwahurumia kama vile tumesikia kuna matayarisho inahitajika kwa wale hawatapokea alama ya mnyama. Tunahitaji tuwe na nyumba tumejenga nyumbani, tunahitaji kuwa na kashamba mahali ya kulima na mambo mengine kama yale, ili tusije tukapokea alama ya mnyama wakati alama itatangazwa na kuwe hakuna kununua wala kuuza. Labda kwa kutojiandaa wengine watapokea alama ya mnyama, lakini kwa hao ambao wamesikia ujumbe huu na wanaomba uwasaidie wajiandae, wafungulie madirisha ya mbinguni, maana wewe mwenyewe umesema utatangulia mbele yao. Yeyote aliye na nia kufanya mapenzi yako, wote hata wameinua mikono, wasaidie Yesu wetu, wafungulie madirisha mbinguni, wasaidie wapate ajira ili waweze kujiandaa na jina lako litatukuzwa. Asante kwa sababu utatutendea mambo makubwa hata kesho na siku zilizo mbele. Mapenzi yako yakitimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Amina. Amina. Jamani, tumeongeza, tunaendelea kesho. Si tuendelee kesho na wiki hii kuendelea, si ndio? Maana kuna mambo mengi hatujaonyesha, hata mambo ya mpinga Kristo na nini. Kwa hivyo kesho na wiki hii tunaendelea. Na wewe kama unajiandaa kwa ubatizo usikose, endelea kujiandaa na tutaendelea hapo tu, hatujamaliza hiyo topic.